Ili tuweke wazi jamani, msije mkaona kwamba sisi tunaona kama wasanii kweli mna mabifu, yani tukichukulia labda Alikiba na Diamond unakuta wana beef kweli kweli, lakini ukuta za chini chini bana, kumbe wao wanaongea, si hatujui.
Kabisa.
Unajua, hebu tuweke wazi ukweli, haya mabifu isije kawa sisi wadau, unajua mabifu tunatengeneza sisi wadau, isije kawa za chini chini wao wanaongea, si hatujui. Hebu tuweke wazi, anacheka.
No, kwa sababu mimi sijui. Mimi Ali ni kakaangu na naishi naye.
Yeah.
Lakini tuna roli muda mchache sana.
Muda mchache sana.
Diamond mshikaji wangu, msanii mwenzangu, nawasiliana naye.
Yeah.
Lakini muda wa kuroli ni hakuna kwa sababu ya ubizi wa kazi zake.
Yeah.
Ikitokea for one time sana,
Yeah.
Yeah.
ambazo zote ambazo zimetokea basi zimekuwa zimeenda viral kwa sababu ni inaleta mshangao kuonekana mimi na roli, kuonekana mimi na roli naye.
Inashtuka kidogo, yeah. Yeah.
Hamna, hujaona hata Bigi Alikiba kidogo, hata ka message, hata simu.
No, mimi sishiki simu ya Ali wala sishiki simu ya Bigi. Ni vitu vigumu kugundua hicho kitu.
Nikwambie kitu, nimegundua inawezekana time ya Mondi na Alikiba au time ya Mondi na Abdu iko sana kuliko ambavyo wenyewe mnataka ya Mondi na Alikiba. Yaani Abdu na Mondi ni marafiki wao in general, tofauti na biashara zao, si ndio?
Wow. Big sana, yeah.
Eh?
Yeah.
Umenelewa sijui. Kwa hiyo haya masuala ya beef za kibusiness hazihusiani na Abdu kwenye biashara zao.
Maisha ya kawaida.
Hapo umetisha.
Lakini kwa sababu Mondi ni mshikaji wako, shai kukuta time amechill anakula mangoma ya Ali hivi na nini?
After na uwezi amini anamsikiliza sana Ali.
Ah?
Na appreciate hilo kwa kuona live na kwa kupata clip zake.
Eh. Yeah.
Mwamba anamsikiliza. Unajua ili uweze kutanua unachokifanya
Yeah.
Mm.
ni lazima uangalie mwenzako anafanya nini,
Yeah, man.
Yeah.
ndipo wewe upate maarifa ya kujua ufanye nini. So yeah, jamaa anamsikiliza bro.
Kwa hiyo na Alikiba pia anasikiliza ngoma za Mondi.
Of course si tunasikiliza sana.
Yeah.
Sisi tena kama nyumbani kwetu sisi hakuna limit, mziki wote unapigwa paka wa Kichina.
Sio mbaya.
Okay.
Abdu Kiba, tuambie ngoma gani ya Diamond Platnumz ambayo unaisikiliza sana? Ngoma yako pendwa, alafu tunakuja kwenye huu mdundo wa Singeli, mimi niongee kitu. Acheka, niambie ngoma gani?
Okay, mimi naipenda sana ile nalia nalia na mengi.
Yeah.
Yuko mule Chidi kavuruga sana ya.
Na Chidi Benz mule.
For real.
Na appreciate sana ile ngoma kali.
Okay. Tuje kwenye